Natokea Kolandoto, ilikuwa siku ya Ijumaa mida ya saa moja jioni. Alikuja mwanangu ambaye anasoma akaniomba sabuni na mafuta. Nikamwambia ngoja nipike niivishe cha jioni, nitakimbia kwenda kukuletea sabuni na mafuta. Kweli nilivyoivisha chakula nikakimbia dukani kwenda kuchukua sabuni na mafuta. Nilivyofika nyumbani kulikuwa na mgonjwa sebuleni amelala. Nikamwangalie mgonjwa, ile naingia ndani nakutana na mtoto anakimbia. Mama, mimi leo sijafanya kabisa. Alikuwa ananing'ang'aniza, lakini mimi nilikuwa nasikia naumia. Unaona? Nikajiuliza huyu mtoto vipi? Mbona anaongea haya maneno? Yanatoka wapi? Aliyekuwemo amelala humu ni shemeji yangu mgonjwa. Kuingia mle ndani nikakuta amelala mtu mwingine, kavua nguo, yupo uchi. Kavua nguo, shati kaliweka pembeni, kofia kaweka pembeni, sendo kaweka pembeni. Yuko uchi, yani ana hali ile ya kabisa, yani kama anafanya kitu na mwanangu. Baadaye nikamfuata mtoto, tukamfungia mlango nje. Tulikuwa wawili na wifi yangu. Nikamfungia mlango nje yule binti, tukatoka nje tukamfuata mtoto. Kumwangalia mwenzangu akasema vua, akavua. Kumwangalia yule mtoto tukaona njia kubwa tu. Akasema sijawahi kuona njia ya hivi ya binti. Akaniuliza, we si huyu mtoto waga unamwangalia? Nikamwambia yeye waga namwangalia, lakini leo yuko tofauti. Tukarudi mle ndani. Kurudi mle ndani, yule kijana amelewa hivyo hivyo, tukaanza kumvuta pale. Tukampiga, tukampiga, tukamfungia nje. Wakaja watu wakajaa. Nikawaelezea, nilivyowaelezea, jirani mmoja akafika pale nyumbani akasema, we toka humu ndani tukuangalie. Akatoka kweli kuangaliwa hivi, akamkuta ile hali bado anayo, akaanza kumpiga, kumpiga, na mimi nikaanza kumpiga. Baadaye watu wakamlia, akakimbia. Alivyokimbia, nikakimbia sasa, nikaanza kuita viongozi. Uzuri viongozi walikuwa karibu, wakafika wote, akafika diwani, akafika na mwenyekiti pia. Wakamwangalia mtoto, wakamhoji. Mtoto akasema sio mara moja. Akaulizwa ulimuona nani? Akawataja marafiki zake. Akasema nimemuona Neema kipita hapa kutoka shule, anamuita, wanafanya, na mimi akaniambia njoo tufanye. Madiwani wale na wale viongozi vikawashinda, wakapiga simu kwa mama, wakapiga simu kituoni. Mimi nikafika kituoni, nikapokelewa, nikapewa PF3, nikampigia mama akaja kunichukua, akanipeleka hospitali kwenda kwenye vipimo. Tumefika kule madaktari wale wabishi kweli kupima, tukahangaika tukahangaika mpaka alivyofika mama akawaambia, jamani, hili tukio ni emergency tena ni kubwa, naomba huyu mtoto apimwe, amalize kupimwa apewe huduma ya kwanza. Akapimwa kweli, wakahakikisha kweli huyu mtoto kachezewa. Alivyochezewa basi ikabidi apewe. Kesho yake nikarudi akachukuliwa vipimo vyote, mtoto akaonekana ana afya njema mzima, ila akapewa vidonge vya kutumia vile vya masaa 72, sijui vinaitwaje. Basi alivyopewa hivyo vidonge, nikaendelea kumtumia yule mtoto, anatumia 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 anatumia. Hasa katika kutumia vile vidonge, nikaendelea sasa kuwa naye karibu na kumpeleleza. Unaona, katika kumpeleleza yule mtoto akanieleza hivi, mama, sio mara moja, ukienda sokoni asubuhi kuemea vitu vya kuuza, mimi waga nauza mamboga mboga, matunda, unaona. Sasa nikienda kuemea vile vitu, yeye anatoka shuleni, mimi sijaja. Akifika anawaita wale rafiki zake, anawaambia unaona wenzio ninavyowafanya, na wewe njoo nikufanye, ila usiseme, ukisema mamako atakupiga mpaka atakuua. Nimeendelea kupeleleza hivyo hivyo. Kituoni huku tukawa tunakuja, hatimaye kuja kushtukia siku mbili tatu, mtuhumiwa kaachiliwa nje. Wanasema dhamana ni haki yake. Nikasema sawa, hamna shida, si dhamana ni haki yake. Tumeenda tumeenda, upelelezi upelelezi, kuja kushtukia siku moja naitwa kituoni, naambiwa njoo kituoni. Kwanza sikuitwa, nilipiga simu nikauliza vipi, tutakwambia tunaomba uje Jumatatu. Nikaenda. Nilivyofika pale nafunuliwa jalada, naonyeshwa muhuri, naonyeshwa kila kitu, naambiwa hamna ushahidi wowote. Unaona?
Nikaanza kujiuliza hamna ushahidi wowote. Ndio maana wale watuhumiwa kule wanasema hakuna kesi. Alafu hawa watuhumiwa wanasema sijui nimemsingizia mambo mengi. Mi niliongea mambo mengi kwa kweli, nilikuwa na hasira pale. Nikamaliza nikaondoka.
Ilikuwaje siku yenyewe?
Aliniambia hivi, kaka, nikachote maji ya kuoga, akaniita njoo tufanye, akanivulisha na nguo, kamwambia hivi ananiumiza, ananiambia njoo tufanye tena mara tano. Nikamwambia hivi mama anakuja, kamwambia hivi alifungua mlango, nikakimbia, nikamwambia mama, sijafanya huku nimefanya.
Ni mara ngapi mama amekufanyia vitendo hivi?
Mara tano.
Mara nyingine ilikuwa ni wapi?
Huku hivi.
Sehemu gani? Yaani wakati ukiwa wapi?
Na huku hivi na huku.
Anakufanyia mbele na nyuma? Anakwambiaje?
Ewe, ukisema mama ananipiga.
Unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
Wapi?
Shule ya msingi.
Wapi?
Kule hivi.